Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa Gaudens ya Mfuko naye kwa upande wake aliwaomba wananchi kama amewakosea wamsamehe, lakini amefarijika kwa kipindi chote alichowaongoza na kuahidi kuwatumikia vyema kipindi pindi watakapompa nafasi nyingine kwenye uchaguzi ujao.
Kuishi na wananchi hawa kwa muhula huu wa miaka 5, lakini kwa miaka 15 si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu alinipa kibali, kibali ambacho nimeweza kukaa na wananchi hawa, wanachama hawa, vijana hawa na watu wote katika huu mtaa. Mimi si malaika, mimi ni binadamu. Inawezekana kabisa katika utendaji wangu wa kazi kuna mtu nilikwazana naye, lakini vile vile hata mimi inawezekana kabisa kuna watu walinikwaza, lakini kwanza niombe mimi samahani kwa wale ambao nimekaa nao kwa muda wa miaka 15 na miaka 5 hii ya awamu hii nilionayo. Kwa hiyo wale ambao mimi kama walinikwaza nimeshawasamehe, lakini pia vile vile naomba pia msamaha, maana asiyesamehe na yeye pia hatafanya nini? Hatasamehewa. Kuwepo hapa si kwamba nimemaliza basi sitaweza. Ninamuomba Mungu akinipa tena kibali niweze kuendelea. Nisipopewa kibali na Mwenyezi Mungu, basi mtaona muda huu niliokaa imetosha.